Oh, poa.
Mzima?
Mzima.
Yeah, naona umeamua kufungua pub.
Yeah, of course. That is my big dream. Lakini ni small dream, but I need to grow up to nikaifanya ikawa kubwa sana. Ni pabu, lakini I wish nikawa na zaidi ya pabu. Yeah, but I mean, nini namaanisha? Kwa kweli leo siko sawa, najisikia vibaya jamani na mafua. Kwa mtanisamehe.
Pole sana. Yeah, so natamani tufanye survey ya eneo.
Okay.
Yeah, tujue kwamba eneo limekaje.
Okay.
Kwanza kwa nini ulichagua kufungua huku na sio sehemu kama tumezoea masehemu ya luxury huko Malsafi wapi wapi? Kwa nini ukaamua kufungulia huku?
Oh, swali zuri sana. Nimefungua huku kwa sababu wengi wanapenda sehemu iliyotulia. Mtu ambaye anapenda kashikashi za music ni hivyo ni watu ambao yani under 10, wale watu ambao damu inachemka, wanapenda vitu vya Masaki, waende kule wakafanye shop. Lakini mtu ambaye anajielewa anapenda kutaa sehemu kama hizi za utulivu kama hivi unavyoona nyewe wenyewe waandishi wa habari, ni watu wazima wenye akili zao, sio? Umeelewa eh? Okay, ndio maana kama kuchagua sehemu kama hii, kama unavyoona hapa, mimi naweza nikaa ukaja na wewe na shughuli yako yoyote, pati yako, nikakukodishia ukafanya hapa pati yako, maana ni sehemu kubwa sana kuanzia hapa mpaka kule. Iangalie, hebu mwandishi habari, naomba waonyeshe, yaani kutoka hapa mpaka kule ni sehemu ambayo ni kubwa sana, na naweza nikafanya mtu akafanya pati yake, hata kama na birthday, akawa labda na kipati cha shughuli yoyote kama single hivyo. That's why nikachagua sehemu kama hii, na kuna sehemu pale mbele nilikuwa nataka nifanye kila Jumapili ni yani watoto wanataka wacheze, niwaekee vile vitu vya kuchezea labda swimming, umeelewa, niwaekee bembea, niwaekee vile vitu yani vile vitu vya watoto vyote kama unavyovijua vya kuchezea, niwaekee maeneo kama hapa. Njoo niwaonyeshe kama mnavyoona mwandishi habari hapa kote kuanzia pale niwaekee vitu vya kuchezea watoto hivyo kama unavyoona, ndio ilikuwa big plan yangu kuchagua sehemu kama hii. Mimi na many friends wako mkoani, wako Mbeya, wako Arusha, wako Morogoro, kwa mengi wanapenda kutoka holiday wakasafiri wakaja Dar. Nikamwambia okay, kama kuna sehemu nzuri, good place, mkaenjoy. So umeelewa mwandishi wa habari. Na kuna sehemu nyingine hii hapa ambao mtu kama hataki kujisikia kukaa mbele ya kaunta yangu, amini mbele ya pabu yangu, anaweza akakaa hapa, akaja kukaa kama hapa, kama mnavyoona. You see, that's a good place, a cool place. Akasiti hapa kama hataki kukaa nje, akaenjoy hapa. Ni sehemu nzuri sana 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 sana. Pia huku juu napo nimeplan kwamba naweza nikaweka viti ambavyo mtu akajisikia kukaa na mpenzi wake, maybe ndo mtu yaani siku wanachumbiana, so unajua tena kwa wakati kukaa private tofauti na watu kujichanganya changanya. Kama hii watu wapo hapo wanakaa wana enjoy, kuna viti kama unavyoona, watu wanaweza kukaa wakaenjoy, wakanywa wanavyojisikia, wateja wangu wa vizuri. Na nadhani mimi naweza kaa nimetosha kuwaelezea the good place niliyokuwa nayo hapa.
Kwa hiyo nje tu ya watu kunywa na kufurahi, labda umepanga kuweka labda vitu kama chakula kwamba
Oh, of course chakula kitakuwepo kwa sababu kuna dada yangu anaitwa Damage ambaye ndo mwenye owner of this place na amepanga kupika chakula na anapika, yani kasomea kwanza hotelia, amesomea hotelia. She's very very good cooking. Kwa ni chakula kitakuwepo, anajisikia kula chakula chochote kile cha nje cha Tanzania, maana Tanzania ni kile chakula cha asilia watakipata, kula ugali wa muhogo, kula mlenda, ukitaka kula chicken, chicken wings, yani whatever you need to eat utakipata hapa. Kwa hiyo chakula lazima kitakuwepo tu. Hapa ni mwanzo, lakini mwanzo wetu ni mwanzo mzuri wa baadaye. Ndio mwandishi wa habari. Okay, mwandishi wa habari, kama nilivyowaambia hapo awali, kuna sehemu ya nje ambayo mtu akiwa hajisikii kukaa nje, kama unavyoona mazingira yenyewe, anaingia kwa hapa, anaingia kwa ndani kwenye garden. Pia kama unavyoona hapa, wateja wangu wako wana enjoy New York City Pub. Hey. Kama unavyoona wana enjoy.
New York Pub. Huyu ni rafiki yangu karibu sana, amekuja kunisupport leo, rafiki yake kipenzi. Pia huyu naye ni rafiki yangu, mteja wangu, kaja kunisupport leo. Na huyu ni bosi wangu, naweza nikamuita bosi wangu, naye kaamua kunisupport mimi. Kwa hiyo ninashukuru kwa uwepo wake, nimefurahi sana. Kama unaweza nifuate niwaonyeshe. Ehe. Sasa hapa ndo ndani main pub yenyewe ambayo inaitwa New York City. Angalia mwandishi wa habari jinsi wewe ilivyo, lakini na big plan kuifanya ikawa kubwa kwa kweli. Hapa ni mwanzo tu, hapa ni mwanzo. Sorry, napokea simu. Hello, Nana Mapozi. Mbezi ya juu, hii njia ya Goba. Njia ya Goba, Masana njia ya Goba.